Msimu lazima wapate pointi 3 hapa. Tuambie.
Mwandishi, kuna muda mwingine msilazimishe kwenye bahati, lazimisheni kwenye uwezo. Simba tuna uwezo, tena sio mdogo, uwezo mkubwa.
Ndio.
Na ukitaka kuamini, zaidi ya timu 68 katika bara la Afrika, sisi ndio wawakilishi pekee tubaki katika fainali shirikisho barani Afrika. Hatukufika pale kwa sababu ya kupigiwa kura.
Kwa hiyo
Tumefika pale kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo tulichokuja katika Meja Isamuhyo, hatukuja kwa sababu bahati imetubeba. Tumepata point 3 kwa sababu ya uwezo. Na uwezo tuliokuwa nao, na ndio maana umepeleka mashaka, ugonjwa wa pressure watu umeanza kuwapanda, ugonjwa wa makasiriko umeanza kufanyaje? Kuingia. Leo hii performance ya Simba, watu wanaandika barua kila kilala kiamka, hatuchezi, kachezeni bao.
Kwa hiyo kumbe ushindi wenu ndio unapelekea hayo.
Unatisha. Unamtisha kila mtu. Kama amefungwa Al Masry, kama amefungwa Stellenbosch, wewe unakosa kukimbia.
Lazima ukimbie.
Na ndio maana kila siku akikaa akiamka anaandika mabarua, hatuchezi, kachezeni mdako.
So, kwa hiyo kusema hawachezi wao hawako sahihi.
Wakacheze mdako. Michezo iko mingi. Sisi kama Simba tumekubaliana na FIFA. FIFA duniani imeondoa sports. FIFA imebaki na football. Na sisi Simba tukaondoa sports. Na ndio maana katika klabu yetu hakuna ngumi, hakuna bao, wala hakuna kuruka kamba. Yawezekana wenzetu bado wamejumuisha sports wanayo. Na ndio maana wakikosa kucheza mpira watakwenda kuruka bao. Kucheza bao, wakikosa kucheza bao watakwenda kuruka kamba. Wakikosa kuruka kamba watakwenda kucheza mdako. Waambieni wasicheze, sisi tuendelea kucheza.
Kwa hiyo ulikuwa unajua leo walikuwa wana asilimia kubwa kwamba nyinyi mtakwenda kupoteza mchezo.
Wao mawazo yao, lakini sisi tuliamini kama wana Simba tumekuja wengi, tuliamini uwezo wa timu yetu, tutakuja kuwa support vijana, tutapata point 3. Tuna timu nzuri, moja hivi sasa katika timu bara la Afrika, moja katika timu bora ukizungumzia lazima uhitaji Simba Sports. Ukienda kwenye lenki ya CAF ni timu ya 4 kwa ubora bara la Afrika. Lakini uzuri ni wa IBSC mechi hii ya leo. Kwa sababu sisi ndio wakilishi pekee tumebaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wawakilishi pekee tumebaki Afrika Mashariki na Kati. Amiri Jeshi Mkuu Rais Mama Samia alikuwa anatutizama nini tunafanya. Mkuu wa majeshi alikuwa anatulinda kuangalia nini tutafanya. Niwapongeze kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Timu yao naipenda, wamechukua point 3 dhidi ya JKT Tanzania.
Wamekuwa wakilalamika kwamba hawatendei haki katika michezo yao. Unalipa
Nani analalamika?
watani.
Wacha waendelee kulalamika, labda ndio ugonjwa unawasumbua. Wao wanalalamika sisi tunachukua point 3. Malalamiko yao sisi hatusumbui na hatuwezi kuyaingilia. Walichokilalamikia wanafanyaje? Wanakijua. Sasa kama wanataka kulalamika wasianze kulalamikia Simba. Walalamikie FIFA waliotupa kesi yao. Sasa wanalalamika sisi tuwasaidie nini? Sio wakitaka tusaidie waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kulia wakutana na Mpanzu, kushoto wakutana na Kibu. Kati wanakutana na Ateba, kazi kwao. Watacheza.
Alafu katikati wanakutana nani? Ha?
Simba raha sana shefe.
Kisugu, performance ya mchezo wa leo imeonyesha kwa kiasi kikubwa wachezaji kuna namna kama wamechoka kutokana na hii ratiba ambayo imewekwa. Mchezo unaokuja ni Pamba. Mchezo wa kwanza Pamba walionyesha mchezo mgumu sana. Unaona mkitoboa kupata ushindi
Bahati mbaya mwamu nani mwandishi unawasemea wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba waliokuambia wamechoka nani? Mwandishi?
namna ambavyo walikuwa wakicheza.
Guys, wewe mtazamo wako mpira ni science. Anayeongoza kwenye science Simba Sports ni Fadlu Guardiola Mwembamba. Ni mwalimu ambaye mwaka juzi au kwa maana mwaka jana Wydad anakwenda kuwapa ubingwa yeye kwa kocha msaidizi. Kwa hiyo mwalimu kwa kila muda unavyokwenda ndio anajitahidi kwenda kuangalia namna ambavyo timing anafanyaje kwenye mpira. Mimi nilichokuwa na kiamini mwandishi, kwa taaluma yangu ndogo ya football niliyokuwa nayo, Simba baada ya kupata goli nikasema mechi imefanyaje? Imekwisha.
Kama mlikuwa
Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Simba aliyochoka. Mipango na taratibu na mbinu za mwalimu. Huu uwanja niwape siri, ndio uwanja mkubwa kwenye mita na vipimo Tanzania mzima. Na ndio maana leo utajiuliza kwa nini mwalimu ameanza na nani? Na Budo. Kitaalamu katika uwanja ilitakiwa lazima una wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia muda wote wa nini? Wa mchezo. Na ndio maana leo mwalimu alianzisha watu wenye uwezo wa kukimbia muda wote. Mpira ni sayansi, hakuna mchezaji wa Simba aliyechoka. Mmeshoa maswali niondoke.
Sawa. Sasa ukitazama ratiba yenu mnacheza na Pamba. Mchezo wa kwanza Pamba walionyesha mchezo mgumu kidogo. Matokeo yakapatikana kwa tuta kwao. Sasa hivi wanakuja nyumbani kwenu.
Ni mechi itakuwa ngumu. Si kama Simba hatuwezi kudharau mechi. Ikatokea bahati mbaya tukaambiwa Simba kesho mnakwenda kucheza na kuku. Sisi tutajipanga. Mimi naamini tunahitaji point 3. Technical bench la Simba linajua, players wa Simba wanajua, mashabiki wa Simba wanajua. Kikubwa kila mmoja atakwenda kucheza pati yake. Hatuwezi kuwadharau Pamba, tutawaheshimu Pamba, lakini hatutaogopa. Dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa NBC.
Moja kwa mabingwa kuhakikisha kila mchezo mnakwenda kukusanya pointi ngapi? 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jitihada ambazo tunazo na tukiendelea kupeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Pamba ya Mwanza.
Ndio, kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tumeona kiwango cha Deborah Fernandez kimeonekana kama kuwa kimeshuka. Nini ambacho kinamsibu Deborah kwa siku za hivi karibuni?
Kama Deborah ungekuwa uwezo wake mdogo, mwalimu asingeweza kumdhamini katika mechi kubwa kama hii. Mitazamo waandishi wa habari ni taaluma. Ndio. Mpira nao ni taaluma. Kuna muda mwingine waandishi wa habari mwakubali walimu wanaokwenda kufanya kwa sababu ni sehemu yao ya taaluma. Aliyekwambia Deborah Fernandez kashuka uwezo nani? Deborah anapangwa kutokana na mahitaji ya mechi, namna mechi inafanyaje? Inaitaka. Mechi hii tunahitaji nini? Kutembea muda wote, tunahitaji kucheza sana, tunahitaji kufanyaje katika hii mechi? Simba mtakapoiona, sio kila mchezaji anapangwa kwa sababu 11 wafanyeje? Watimie. Simba mwalimu anakwenda kupanga timu kutokana na opponent namna ambavyo alivyo. Leo nendeni mkaangalia historia vizuri. 90% Innocent Noma anakuwa haanzi. Kwa nini mwalimu leo alimwanzisha? Maana yake mechi hii inamhitaji. Kwa hiyo Deborah bado ana uwezo mkubwa, mwalimu anampanga kutokana na mahitaji namna ambavyo mechi inavyofanyaje? Inavyohitajika. Nimemaliza. Simba nyie akishinda mbona maswali yanakuwa mafupi?
Fresh. Kaka.